Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata habari zote za mastaa wote kutoka kipande cha Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing, kuweza kusubscribe lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, lazima nikuambie tu kwamba Esma ni mmoja kati ya wadada wa DiamondPlatnumz, ambaye Esma tunajua kabisa yule pale ni Yuda, na ndio jina lake hilo hapo ambavyo watu wengi wanapenda kumuita na watu wengi wanamtambua kwa hivyo, kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao wanaaminiwa ama wanaaminika kwamba ndio waliosababisha TanashaDonna Oketch kuweza kuondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz. Lakini sio maisha ya Tanasha tu kuondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz, lakini pia Esma ni mmoja kati ya mtu ambaye amesababisha pia Zari the Boss Lady kuondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz. Lakini sio Zari the Boss Lady tu, bali Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha watu wengi sana kuweza kuachana na DiamondPlatnumz. Lakini hiyo bana haijawahi kuwa proved, lakini kitu ambacho kinaongelewaga na watu basi ujue ndio kipo hivyo hivyo, na watu wengi wanaamini kabisa kitu hicho ambacho kinaongelewa kuhusiana na Esma kuwa Yuda, basi inawezekana ni kweli. Lakini sasa hivi bana Esma Khan, ESMA PLATNUMZ amekuwa akipata shida sana, amekuwa akiwa na wakati mgumu sana kutokana na yale maendeleo ya mwanadada TanashaDonna Oketch, kwa sababu yeye angeamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch asingefika popote, lakini at the end of the day bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea ni vitu viwili tofauti kabisa. TanashaDonna Oketch ameweza kupenetrate, TanashaDonna Oketch ameweza kupata madili makubwa, TanashaDonna Oketch ameweza kufika level ambazo kila mmoja kwa kusema za ukweli asingeamini kama angeweza kufika, lakini at the end of the day ameweza kufika na ameweza kuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikubalika sana katika kipande hiki hapa cha Afrika lakini pia duniani kote. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa, wamekuwa wakiheshimika sana kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na hiyo respect inazidi kuja kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch kila mmoja alikuwa akiamini kabisa angeweza kupotea, lakini at the end of the day sasa hivi wakina Esma wamekuwa watu ambao wakijipendekeza mara kwa mara kwa TanashaDonna Oketch ili warudi katika upande wao, baada ya kuona kwamba TanashaDonna Oketch yale mambo yote aliyopitia, magumu yote aliyopitia, kwa sasa hivi hayapo tena. Mwanadada amekuwa kila bata, mwanadada amekuwa akiwa katika hali nzuri na akiwa katika wakati mzuri. Kitu hiko hapo bana, unaweza kumcongratulate sana TanashaDonna Oketch kwa maisha ambayo amepitia na mpaka maisha ambayo amefikia. Ni kitu kikubwa sana ambacho kwa kusema ukweli hakuna mtu ambaye angetegemea kama TanashaDonna Oketch angeweza kufika pale ambapo amefika leo. Unajua bwana, siku zote unaambiwa unaweza ukaombea mabaya kwa mtu fulani au kwa adui yako, lakini at the end of the day mabaya yale unayomwombea Mwenyezi Mungu mwenyewe kashaamua kumbariki mtu huyo hapo. Kwa utakuta wewe utapata tabu sana, lakini at the end of the day mwenzako ataendelea kubarikiwa na mambo yake, na wewe utaendelea kubarikiwa na mambo yako. So Esma ni mmoja kati ya watu ambao walionekana kama vile kumkunjia sana TanashaDonna Oketch, lakini this time TanashaDonna Oketch amekuwa mkubwa, amekuwa akipata madili mengi, amekuwa akipata shows nyingi, amekuwa akipendwa na kila mtu, amekuwa akipendwa na watu maarufu, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana TanashaDonna Oketch. Na TanashaDonna Oketch ameonekana kuwa imara, kuwa makini na kutokubali kutetereka kwa hali yoyote ile. So kitu hicho hapo bwana ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja angeamini kwamba kisingetokea kirahisi, lakini tu kwa sababu ya vile TanashaDonna Oketch ambavyo yupo, tunaona kila kitu kimeenda alright, kila kitu kinaenda sawa kabisa kwa upande wake. Lakini bwana, kwa Mama DiamondPlatnumz kitu anachokifanya ni kitu kizuri sana na kila mtu amekuwa akikiunga mkono, kwa sababu Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na pia wakimlea TanashaDonna Oketch, lakini pia ameonekana kabisa yeye kuwa act as a mama, kwa sababu Watu wengi pia wangetamani kuact as Mama Diamond Platnumz, lakini wangeshindwa kwa sababu ni mtu ambaye tunaona kabisa ni magumu ambao nao pia amepitia. Tunaona ni jinsi gani watu ambavyo wamekuwa wakimsakama kutokana na issue ya yeye na TanashaDonna Oketch, lakini kila siku amekuwa akijitetea na kusema kwamba TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz walikuwa na mambo yao, lakini yeye hahusiki hata kidogo, wala asingeweza kufanya hivyo kwa TanashaDonna Oketch kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akiwapenda sana na ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa na adabu sana kwa Mama Diamond Platnumz, na ndio maana Mama Diamond Platnumz anaonekana kumpenda sana TanashaDonna Oketch from the first time mpaka sasa hivi hapa. Yani kwa Alikiba kusema za ukweli, kupenda mafanikio ya TanashaDonna Oketch ni kitu ambacho kinafurahisha, ni kitu ambacho kinavutia sana kwa mashabiki wa TanashaDonna Oketch, ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mtu amekuwa akikifurahia na akikitamani kiendelee kuwepo na kuwepo na kuwepo, kwa sababu TanashaDonna Oketch na Alikiba ni watu ambao kama vile wana mechi, ni kama vile watu ambao wanakwenda sawa, ni kama vile watu ambao wanapenda kila kitu ambacho mwenzake anakifanya. So Alikiba ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipenda sana mafanikio ya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimfanya TanashaDonna Oketch aonekane ni mwanamke muhimu sana katika maisha ya jamii, kwa sababu mtu kama Alikiba mpaka anakukubali, that means that hata deals unazozipata wanajua kabisa kwamba we ni mtu makini na mtu ambaye una heshima kubwa sana katika jamii. Unajua bwana Diamond Platnumz kweli ni msanii mkubwa sana, amefanya vitu vikubwa sana, lakini kuna sehemu ndogo ndogo sana ambapo anakuwa na fail, kwa sababu TanashaDonna Oketch yule ni kama mzazi mwenzake, na isingekuwa kitu cha msingi sana wao kuendelea kugombana, wao kuwekeana visasi hivi na hivi na hivi. Diamond Platnumz ingekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport TanashaDonna Oketch, basi mpaka sasa hivi wangekuwa anajivunia sana kuwepo kwa TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch ameweza kujipush mwenyewe mpaka amefika pale ambapo sasa hivi tunamuona na mafanikio yake yamekuwa yakija kwa kasi sana, na kila mmoja akiamini kabisa juhudi za TanashaDonna Oketch ndizo ambazo zimemweka pale, wala si kingine. So kitu hiko hapo kimezidi kumfanya TanashaDonna Oketch awe na nguvu, azidi kupeta katika maisha yake. Na kusema za ukweli, kitu hiko hapo amekuwa akijivunia sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeamini kama kuto kuwepo kwa Diamond karibu na TanashaDonna Oketch kwamba kungesababisha TanashaDonna Oketch awe kama sasa hivi alivyofika, lakini ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu na ndio maana amefika mpaka hapa alipo. Ndiyo, kusema za ukweli, Mwijaku anakuwa na mambo ya ajabu sometimes, kwa sababu tuliona kabisa aliweza kumwambia kwamba TanashaDonna Oketch sijui hivi na hivi na hivi, nimeweza kuzaa naye Naseeb Junior, lakini zile zikiwa kama vile ni kiki za kuweza kumfanya TanashaDonna Oketch awe mkubwa. So sometimes Mwijaku anakuwa anachanganyikiwaga sana na hajuagi kitu gani ambacho anaweza kuongea na kitu gani hawezi kuongea, na ndio maana watu wengi wamekuwa na wasiwasi sana na Mwijaku kuwa karibu na TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakiamini kabisa Mwijaku ataweza kumharibia mambo mengi sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwaga na vinyongo fulani hivi ambavyo hapendagi uwe karibu na mtu ambaye kwake yeye amekuwa kama vile ni anamzingua katika kazi zake, katika maisha yake. So kitu hiko hapo amekuwa hakipendi kabisa Diamond Platnumz. So Juma Lokole bwana, kusema za ukweli sio kwamba ana ubaya sana na TanashaDonna Oketch, lakini tu Juma Lokole ni mtu ambaye anafanya kazi Wasafi na Diamond Platnumz ni bosi wake. Kwa hiyo hata kama ni wewe lazima tu ungekuwa katika upande wa Juma Lokole. Tumeona hata Lukamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakicomment katika peji ya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kinaonyesha ishara nzuri sana kwamba TanashaDonna Oketch anaweza akawa anakubalika sana na familia ya Diamond Platnumz. Basi tu vinatokeaga vya kutokea mpaka mambo kama yale pale yanaweza kuhappen, yanaweza kutokea kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, lakini lazima uamini tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wako makini Na wanajua ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz, lakini lazima ujue tu kwamba Diamond Platnumz anajua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na anajielewa sana. So watu kama kina Juma Lokole wapo kwa sababu tu ya kufurahisha Insta, lakini pia hawa ni wambea, so hatuwezi kuwa consider sana katika maisha ya TanashaDonna Oketch. E bana, ndo hivyo tena, Dar Live nishakusanukia mambo yote hayo. So wewe una maoni gani kutokana na issue hizo hapo nilizokuambia za TanashaDonna Oketch kufika pale na hapa? E bana, tunaona kabisa there is a lot of things ambazo kusema za ukweli amekuwa akizifanya sana TanashaDonna Oketch, lakini nina imani kabisa wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa TanashaDonna Oketch na utakuwa na mengi sana ya kuzungumza. So mimi hapa nikwambie tu kwamba wewe hapo ulipo basi usisite kabisa kudrop, kushusha comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo right, kiko okay. Lakini pia vile vile usisahau pia kusubscribe, lakini pia kushare, lakini pia kuturn on notification yako ili tu basi uwe wa kwanza kupata zile update zetu pindi tu ambapo tutaweza kuweka mizigo mipya ama update mpya.